Mtazamaji wa Global TV, leo tuko jijini Mwanza hapa Tanzania. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Director Abedi J. Ni katika kipindi cha Global Jamii. Kama kawaida yetu ni kwa ajili ya kuibua yale matendo ya kikatili kwa jamii, kwa watoto, kwa wanaume na wanawake. Leo tumetembelea hapa kwenye foundation ya Karibu Tanzania ambapo kuna watoto 29 wamefanyiwa vitendo vya kikatili tena na mama zao. Wachache sana, yani kama wawili wamefanyiwa na mama wa kambo, au waliobaki ni mama zao waliowazaa. Inasikitisha sana na kuumiza kwa sababu Waswahili husema siku zote uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Sasa inakuwaje wazazi nyinyi ndio mnaoleta machungu? Mimi ni Catherine, tuungane wote twende ukaone watoto hao.
Kwa jina naitwa Charles N. Protas, ni mtumishi katika shirika hili na ninatumika kama mwalimu kwa watoto hawa ambao wamefanyiwa ukatili majumbani. Shirika hili la Foundation Karibu Tanzania lilianzishwa mnamo mwaka 2008 na tokea kipindi hicho cha 2008 mpaka hivi sasa tumekwisha kuokoa watoto zaidi ya 300 na kitu. Na hivyo basi shughuli zetu kuu ni tatu: kuokoa watoto waliofanyiwa ukatili majumbani, kutibu na kurejesha. Katika kipengele cha kutibu, watoto wanapookolewa wanakuwa na majeraha mbalimbali katika miili yao, na hivyo basi wanapofika katika kituo chetu hapa tunahakikisha kwamba wanatibiwa mpaka wapone kabisa, ambapo kutibu hapa panahusisha kutibu kimwili, lakini pia kuwatibu watoto hawa kisaikolojia. Na watoto hawa wanapotibiwa si wenyewe tu, lakini pia wazazi wao wanapatiwa darasa la ushauri, yani counseling, kila Jumatano ya wiki. Baada ya kuona kwamba watoto hawa wamekwisha kuwa katika hali nzuri kisaikolojia pamoja na kimwili, tunaanza taratibu za kumrejesha huyu mtoto katika familia yake. Na taratibu hizi kabla hazijafikiwa, ni lazima tujidhihirishe kwa wazazi au mlezi aliyemfanyia ukatili mtoto kurejeshwa kwa upendo baina yao wote wawili. Kwa baada muunganiko huu kufanyika, basi mtoto anarejeshwa kulingana na taratibu za ustawi wa jamii. Na dhamira yetu kubwa, mwandishi wa habari, utaweza kuona pale kwamba Foundation Karibu Tanzania ni taasisi, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lipo kwa ajili ya kutokomeza ukatili dhidi ya watoto majumbani na kutetea haki za watoto Tanzania. Hiyo ndo dhamira yetu kubwa, tukiongozwa na dira yetu kwamba jamii ambayo kila mtoto yuko salama nyumbani na anafurahia haki zake. Tunachohitaji kuona ni kwamba watoto hawa wakiishi katika maisha yenye uhuru, amani, usalama na ulinzi utakaoweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao kama wanadamu wengine. Kipindi tulichokuwa tukianza, tulianza na watoto wachache. Hii ina tafasiri gani? Watu walikuwa wakiona matukio ya ukatili lakini wakishindwa kuvunja ukimya kwa matukio hayo ya ukatili. Hivyo basi watoto walikuwa wakitendewa ukatili majumbani na hivyo wakiendelea kufichwa ndani ya familia zao. Lakini tunamshukuru Mungu kadri ambavyo jamii iliweza kuendelea kuelimishwa juu ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto majumbani, basi kila mwaka utaweza kuona tofauti. Hizi ni files ambazo zinaonyesha utofauti wa mwaka tulioanza mpaka hivi sasa. Hizo ni tofauti za miaka ya watoto ambao tumekwisha kuokoa. Kwa katika kipindi tulipokuwa tunaanza, jamii Kwa kiasi kikubwa ilikuwa haivunji ukimya kwa ajili ya kutupatia ripoti ya matukio ya ukatili waliokuwa wanapewa. Lakini kwa hali hii sasa jamii imeshafahamu madhara ya ukatili kwa watoto ni nini, na hivyo basi wao wanatupatia fursa ya kuvunja ukimya, aidha jirani, aidha katika familia yake au miongoni mwa wazazi ambao wamefanya ukatili. Baada ya kusaidiwa kisaikolojia na kurejesha ule upendo, nao wanakuwa mabalozi katika kutupatia ukatili. Kwa tofauti ni kwamba kipindi kile watu walikuwa, matukio yalikuwa ni machache, si kwamba ukatili haukuwa haupo, lakini kwa sababu vitendo vya ukatili vilikuwa vikifanyika kwa siri na watoto hao wakiwa wakifichwa ndani bila kutolewa nje.
Mimi nilifanyiwa ukatili na kupigwa na baba. Hiyo siku ilikuwa ni Jumatano. Nilikuwa sijafagia banda na pia kuosha vyombo. Ndo nilikuwa nimejiandaa kwenda shule. Asubuhi baba akaniambia subiria hapo. Ndo akatoka nje na waya wa neti. Alivyotoka nje akaanza kunipiga. Akanipiga hiyo siku sikuenda shule na akaniambia chukua na hizo hapo nguo zako ufue. Ndo alivyoniambia hivyo Alhamisi nikaenda shule. Nilipofika shule mwalimu akasema wale watoto ambao wakuja Jumatano wapite mbele. Na mimi nikapita. Mwalimu nikamwambia mwalimu, mimi nina vidonda mgongoni mpaka matakoni. Akasema kulikuwa kuna walimu wawili, akasema mwalimu nisaidie kumkagua Edison. Ndo mwalimu akanikagua. Alivyomaliza kunikagua akasema, akamuita yule mwalimu aliyekuwa anatafuta watoto, akasema mwalimu wewe njoo tu ujionee mwenyewe. Ndo mwalimu akaja. Huyo mwalimu ndo akaenda kumuita mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaja na akaniangalia. Alivyomaliza kuniangalia ndo mwalimu mkuu akasema nyumbani yupo nani? Akasema hamna mtu. Akasema namba ya baba yako unaijua? Hamna, sijui. Akasema no mwalimu nani? Nikamwambia no mwalimu Jeni. Akamfuata mwalimu Jennifer. Akamwambia mwalimu Jennifer tunaomba namba ya mzazi wake na Edison. Akasema mimi sina namba zake, nishazifuta. Akasema haya. Ndo mwalimu mkuu akapigia polisi simu. Alipopigia polisi simu ndo tukamfuata baba mpaka dukani kwake, tukamkuta baba. Ndo akamwambia kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa kufanya kosa la ukatili kumpiga mtoto. Ndo tukafika mpaka kituo cha polisi, nikajieleza. Nilivyomaliza kujieleza ndo hiyo Alhamisi nikaitwa kwenye hichi kituo.
Na mtazamaji wa Global TV, hapa bado tunaendelea kupita sehemu tofauti tofauti ili tuendelee kuelimisha jamii kuhusiana na matendo ya kikatili ambayo yanatokea katika jamii yetu ya Kitanzania. Hapa leo tuko eneo la Kiloleli hapa jijini Mwanza, ambapo mtoto Colin pamoja na Juma wao wamefanyiwa ukatili tofauti. Colin mwenye umri wa miaka 7 amemwagiwa maji ya moto sehemu ya mguu wake na mama yake mzazi, kisa kupoteza shilingi 200. Na hapa wako kwenye wodi hii ya Foundation Karibu Tanzania. Ni taasisi ambayo inasaidia watoto wanaofanyiwa matendo ya kikatili. Habari mama?
Salama, habari za kazi?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Selina Gelvas, ni Matron's Nurse hapa Kituoni Foundation. Huyu mtoto tumempokea jana tarehe 4 akiwa amefanyiwa ukatili na mama mzazi, akiwa amepoteza shilingi 200, mama akawa amechemsha maji ya moto na kummwagia sehemu za mguuni. Kwa hiyo tumempokea jana, hivi ninaendelea kumfanyia dressing kama tunavyoendelea kuhudumia watoto.
Unaitwa nani?
Asante.
Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Unaweza ukatueleza ilikuwaje siku ya tukio? Hem, tuambie.
Nilikuwa nimepoteza 200 ndo mama akasema nitafute, akanipiga ndo nikakimbia nikaungua na maji.
Kwa alikumwagia maji? Mamako mzazi?
Eh.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, hapa kuna mtoto mwingine naye anaitwa Juma, na yeye amefanyiwa ukatili Atafunguka naye atueleze amefanywaje na ni nani aliyemtendea ukatili huo. Unaitwa nani? Miaka mingapi?
12.
Umefanywa nini?
Ni nani niliacha daftari shule. Tulivyokusanya nikamletea yale mengine, mama akanipiga. Akaniambia nilo daftari nalitaka, ndo akaanza kunipiga. Ndo akaniumiza maeneo ya shingo.
Shingo? Unaweza ukatuonesha?
Naomba tumvue shati.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unamuona mtoto huyu ameumizwa maeneo ya shingo, ni kipigo, sijui ameumizwa na nini. Umeumizwa na nini?
Alinikwarua na kucha.
Yaani mama yake alikuwa akimkwarua na kucha, kisa tu ameacha daftari shuleni. Hii vitendo hivi vinatakiwa vipingwe kwa jamii yetu na vinatakiwa vikemewe kwa nguvu zote, kwa sababu ni matendo ya kikatili kwa watoto hawa. Mtazamaji, angalia na upande wa pili kama ambavyo unaona. Ni mama yako mzazi?
Hamna. Mama wa kambo.
Ni mama yako wa kambo. Na watoto wengine ambao wako na wamezaliwa na babako?
Yeye hajazaa na baba.
Kwa hiyo ni mara nyingi anakuwa akikufanyia vitendo hivyo. Na baba huwa asemi au umwambii baba?
Aliniambia nisiseme.
Anakwambia usiseme. Na wewe huwa usemi. Unaweza ukazungumzia tukio la huyu mtoto?
Mtoto huyu tumempokea juzi, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 11. Mtoto huyu aliletwa akiwa amefanyiwa ukatili na mama wa kambo, alikuwa amemfinya sehemu za shingo na kutaka kumnyonga. Kwa hiyo tunaomba jamii muangalie hili kwa ukaribu zaidi. Wewe baba unayenitazama, wewe mama, wewe dada, wewe kaka unayeishi na mtoto ambaye sio wa kwako, hata akiwa wa kwako, hebu jaribu kuangalia kitendo unachokuwa unamfanyia mtoto. Mfano labda ameacha daftari, hebu jaribu kumsikiliza kwa makini, labda kweli kakusanya daftari ziko kwa mwalimu, lakini wewe bila kumchunguza na kuanza kumuuliza kwa undani zaidi, unaamua kumfinya na kumtaka kumfanyia ukatili wa kumnyonga mtoto. Hebu jaribu kufikiria na kufuatilia kwa undani zaidi, ili mtoto naye aweze kuona kwamba mzazi au mlezi una umuhimu naye. Pia mtoto huyu ambaye anaitwa ameweza kufanyiwa ukatili ya kumwagiwa maji ya moto. Mimi ninaomba wazazi au walezi, pesa ya shilingi 200 haiwezi ikashinda thamani ya mtoto. Kwa hiyo ninaomba jamii hili mliangalie kwa undani zaidi. Pia tunapokuwa tunaishi na watoto, awe mtoto wa jirani, awe mtoto wa ndugu yako, pia tunaomba mjaribu kuangalia kwa undani zaidi na uwe na upendo na mtoto pia.
Mtazamaji wa Global TV, ifikie hatua wazazi kama wazazi mwe mnapima aina ya adhabu kulingana na makosa na pia umri kwa watoto. Kwa mfano adhabu kama hizi ni mbaya. Kama ambavyo nesi ameelezea kwamba huyu alitaka kunyongwa na mama yake huyo wa kambo. Alijaribu kumnyonga lakini akaishia kumkwaruza na kumjeruhi hivyo sana kama ambavyo unaona shingo yake. Lakini wapo watoto wengi ambao wamefanyiwa matendo hapa ya kikatili. Hebu tukukutanishe pia na watoto wengine kwa eneo hili hili la Kiloleli hapa jijini Mwanza. Global TV tuko kwa ajili yako. Una miaka mingapi?
12.
Unasoma darasa la ngapi?
La 3.
Ukatili ulifanyiwa na nani?
Na mama.
Mama yako?
Ndio.
Ilikuwaje?
Alikuwa ametoka kazini, ilikuwa ni Jumapili, ametoka kazini. Alikuwa siku hiyo kwa hajaenda kanisani. Alikuwa ameacha hela yake ndani kule chumbani kwake.
Shilingi ngapi?
1500. Akatoka akaja akaniuliza, Teddy umechukua hela? Nikamwambia mama shilingi ngapi? Akaniambia 1500. Akasema sijachukua. Akasema usiponiambia na kuchoma moto. Nikamwambia mama mimi sijachukua. Akasema kumbe hujachukua. Akachukua nanili mafuta ya taa na godoro na kiberiti, ndio akawasha akanichoma.
Ndugu wanajamii wenzangu, nafikiri kuwa mmeweza kuona shughuli ambazo shirika hili likifanya juu ya watoto waliofanyiwa ukatili majumbani. Kuna changamoto nyingi ambazo watoto hawa wanazipitia, ikiwa ni pamoja na changamoto la kuathirika kisaikolojia na ambayo inawasababishia hata kudumaa kitaaluma katika masomo yao. Lakini pamoja na watoto, bado shirika linapata changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto ya Chakula, lakini pia matibabu. Kwa kukosa fund tunashindwa kuhakikisha kwamba watoto hawa kupata huduma. Sasa ukiangalia vidonda na ukatili ambao wamefanyiwa watoto, kimsingi inahitaji pesa kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watoto hawa katikati ya masaibu ya ukatili ambao wameweza kuyapitia. Lakini pia changamoto nyingine ni pale ambapo matukio ya ukatili yanapotendeka na mtenda ukatili anajikuta anakimbia. Hii ni baada ya kutambua kwamba kile alichokifanya ni kinyume na sheria za nchi, na hivyo anaamua kuondoka, na anapokimbia vyombo vya dola, ina maana mtoto huyu anabaki katika kituo, na anapobaki kituoni inatupatia changamoto ya kujiuliza ni wapi pa kumpeleka mtoto, na hivyo hizo changamoto zinaendelea kutukumba. Lakini pia kuna wazazi wengine ambao katika madarasa ya ushauri wanakuwa hawataki kukiri makosa yao juu ya vitendo ambavyo wamefanyiwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kadri ambavyo wanadumu kuwepo katika shirika hili, katika wanahudhuria madarasa la ushauri, basi taratibu wanahakikisha wanakiri na wanajijutia makosa yao. Lakini matendo haya ni kwa sababu tunaamini kwamba watu au walezi au wazazi wanafanya kwa kutokukaa na kumsikiliza mtoto, lakini pia kutokujua namna gani ambavyo wanaweza kutawala hasira zao pindi wanapohitaji kumwadhibu mtoto au kabla hawajamwadhibu mtoto. Ndugu mwanajamii mwenzangu, ili uweze kufika katika kituo au shirika la Foundation Karibu Tanzania, kama unatokea Nyegezi, panda magari yaliyoandikwa Airport, na ukifika Kona Bwiru utashuka na hatimaye utapanda magari yaliyoandikwa Maduka 9, na ukifika kontena mwambie kondakta nashukia kontena, na atakushusha kontena, na hivyo basi utaona kibao chetu cha Foundation Karibu Tanzania, kwa kifupi FKT, ikikuelekeza mpaka hapa tulipo. Lakini kwa wale ambao wanatokea Igoma, utapanda magari yaliyoandikwa Kishiri Airport na utashukia pia Kona Bwiru, na utachukua magari yaliyoandikwa Maduka 9, na hatimaye utashukia kituo kinachoitwa Container, na utakuta kibao chetu cha Foundation Karibu Tanzania kitakuelekeza moja kwa moja mpaka hapa kituoni. Toa namba za mawasiliano ni 07 57 15 63 38. Narudia 07 57 15 63 38. Na hii namba hii utakapoipiga moja kwa moja mkurugenzi wa shirika hili la Foundation Karibu Tanzania ataipokea na mtawasiliana naye kwa mawasiliano zaidi. Na washukuru wote na Mungu awajalie afya njema. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hawa ni jumla ya watoto 29 ambao wamesaidiwa na foundation hii ya Foundation Karibu Tanzania, ambao wamefanyiwa vitendo vya kikatili na wazazi wao, walezi wao, wengine wamechomwa moto, wengine wamemwagiwa maji ya moto. Ni vitendo ambavyo si rafiki kwa jamii yetu ya Kitanzania. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na director Abedi J pamoja na mwakilishi wa Global TV ED hapa Kiloleni jijini Mwanza.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.